Ukiangalia ulimwengu uliumbwa kwa maneno na hali ya nature ikatii maneno. Maana Mungu alisema na kuwepo na jua ikawepo. Kwa hivyo ni maneno yaliyoongea. So kuna kitu jua inatii tangu ulimwengu umeumbwa, inatii neno iliyoambiwa. So naye katika maisha haya tunaishi, mambo hayaendi peke yake, yana vile ambavyo ndio yatendeke. Kuna mambo lazima yawepo. Nataka tuanze mstari wa 6 kuangalia Mungu anamwambia Joshua, uwe na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaowarithisha watu hawa nchi niliyowapia baba zao kwamba nitawapa. Lakini ili awe na moyo wa ushujaa, ili awe na ujasiri, ili aweze kufanya, mstari wa 7 anaambiwa la kufanya. Anasema uwe hodari na ushujaa mwingi. Linarudiwa tena lile neno la mstari wa 6 linarudiwa tena, akiambiwa uwe na ushujaa mwingi. Kitu cha kwanza aliambiwa ndio uwe na ushujaa, uangalie kutenda sawa sawa. Bwana asifiwe. So naambiwa mambo haya ili upate kuwa hodari na kuwa ushujaa, kuna kitu nataka ufanye, uangalie kufanya ama kutenda sawa sawa. Unajua wakati mwingine tunaweza chukua kipindi cha neema kama kila kitu kinajitenda chenyewe, lakini hapa kunazo maagizo ambao Joshua ndiye afanye, ndio Mungu hapa anasema. Kitu ya kwanza ni kutenda sawa sawa, sio kutenda tu. Sana nikifundisha niliwaambia hakuna kitu nusu kwa Mungu. Lazima ufanye yote, hakuna nusu. Katika maisha haya hakuna nusu, lazima utende tena sawa sawa. So anaambiwa utende sawa sawa. Unajua kuna hii tunajitetea, atujua tu dhaifu, maombi asikia, si ndio eh? Si ndio eh? Lakini si Mungu alisema, ni mtu alikaa tu akaanza kuabudu. Ndugu alikuwa mdhaifu, amenyenyekea, akajua yuko ni kweli. But katika kutenda lazima utende sawa sawa. So Joshua anaambiwa utafanikiwa, Joshua, utafanikiwa, utafanikiwa, lakini uangalie. Amen. Alafu anaambiwa ndipo utakapate kufanikiwa sana. Mapenzi ya Mungu ni hii, kufanikiwa kila tutendapo. Ndiyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kufanikiwa kila tutendapo. Ukienda kitabu cha waraka wa 3 ya Yohana mstari wa 2, waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2. Ona ile maombi ambao niekee. Ona ile maombi Gayo anaombewa na Yohana. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. So pamoja kwamba ni maombi ya Yohana, anaombea huyu mzee anaitwa Gayo, rafiki yake, mzee wa kiroho. Maana hapo katika hiyo sura kuna wazee watatu wameandikwa na mmoja kuna vile anatajwa. Sasa anaambiwa ili upate kufanikiwa, pamoja kwamba nakuombea, kuna sababu itasababisha ufanikiwe, kwamba vile moyo wako uliofanikiwa. So ndio maana anaambiwa upate kutenda sawa sawa. So Joshua kama hangetenda sawa sawa na vile Mungu alifanya, hata kama Mungu amemwambia uwe hodari, hata kama Mungu amemwambia ni wewe utaingiza wana wa Israeli, asingefanikiwa. So naye huyu anaambiwa ufanikiwe kulingana na kiwango. So hivyo kiwango kile Mungu anaona umefanikiwa kiroho, hiyo ndio kiwango. Na kufanikiwa kiroho ni kutenda sawa sawa na maagizo ya Mungu. Kufanikiwa kiroho ni kutenda Sawa sawa na maagizo ya Mungu. Sema amen. Bwana asifiwe. So kunazo, Biblia iko na ahadi. Sema amen. Bwana asifiwe. Biblia iko na kanuni, principles. Bwana asifiwe. Na Biblia iko na baraka. Lakini baraka za mafanikio inaonekana inapatikana, zingine ni kutimiza ahadi, zingine ni kanuni. Tunaelewana? Lazima kuna kanuni utatimiza. Sasa Joshua aliwekewa kanuni, maagizo, akaambiwa fuata. Ni kama leo daktari unaenda unamwambia ninaumwa, anakupima, anakwambia uko na amweba. Na kwa uko na amweba, nilienda siku moja nikaambiwa na daktari moja niko na ugonjwa wa maziwa. Na kwa sababu nilimeenda nikamwambia kuna kidole yangu mwisho nauma. Na nilipoenda pale akaniambia yule daktari alikuwa mshirika wetu pale Ngatai. Akaniambia pastor, uko mgonjwa. Na sasa hizi dawa nakupa pastor, make sure utamaliza. Maana usipomaliza hizi dawa, hii ugonjwa uko nao haitaisha. Nikaambia mimi, nikaambia hizi ninywe kwa siku ngapi? Akaniambia ni karibu wiki 2, karibu wiki 3 utakunywa hizi. Na nitakuwa bado naumwa. Utapona lakini lazima umalize. Ai. Kaambia daktari hii ele itakuwa ngumu. Ya pili akaniambia na hizi dawa haunywi na maji, utakunywa na uji, maana hazina taste, si nzuri. Nikamwambia hiyo ndio ni jaribu la pili. So lakini kwa sababu mimi ndio najua vile nasikia, nikamwambia nitajitahidi. Bwana asifiwe. Lakini sikumbuki kama nilimalizaga. Hata hapo sijui kama nilimaliza. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu nishasikia vizuri, sikuona, sikufikiria haja tena. Lakini leo ugonjwa huo ungenirudia tena nimkute huyo daktari, angeniambia pastor, ni wewe ulituma uwe mgonjwa kwa sababu hukufuata maagizo. Naye katika hii, unaona katika hii mistari mitatu nimewasomea ya Joshua, ndio ilibeba mafanikio ya Joshua yote. Na ndio ilikuwa ni kama manyo ya Joshua ya kumsaidia aweze kufika Canaan, aweze kuwavusha. Kwa sababu anaambiwa usiende. Anasema kwamba uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume kama kuna mahali alikwambia, au mkono wa kushoto kama kuna mahali alikwambia, ili upate kufanikiwa sana kila uendako. So Joshua angefika alete mawazo yake, na hii ndio ilimuua, ama hii ndio ilimwangusha, sio kumuua, ilimwangusha na ikamnyang'anya ufalme Saul, kwa sababu Saul hakufanya sawa sawa alivyoambiwa, ijapokuwa alienda. Okay, Joshua angeenda mkono mwingine, kuna mahali ya kwenda kushoto, Joshua aende kulia, angekuwa ameenda kinyume na hangefanikiwa. Leo kanisa na Wakristo mara nyingi tunaomba, tunafanya mambo ya Mungu, lakini kwa sababu wakati mwingine hatufanyi kulingana na vile ilivyo, tuna miss baraka za Mungu. Tunatoka kwenye mapenzi ya Mungu, tunatoka kwenye mafanikio ya Mungu. Na wakati mwingine tunajiuliza, kwa nini hatuoni tukiendelea? Kwa nini? Kwa sababu mambo yote Mungu ashayaweka, yamepangika. Hakuna kitu mpya. Mungu ashapanga namna. Na ukiwa Mkristo, kama kuna mambo ufuati, hauwezi kubarikiwa, hauwezi kukutana na Mungu. Anasema mstari wa 8, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki, anamwambia hiki kitabu kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Inarudiwa tena mstari ambao ulionenwa, mstari wa 7, uangalie kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa pale, ya kwamba aliambiwa uenende vile Musa alikushauri. Sasa anaambiwa ya pili, kuna maneno yameandikwa kwenye hiki kitabu upate kutenda, yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa njia yako na ndipo utakavyostawi. Sasa anaambiwa tena, sio tu kusikiliza yale Musa alikwambia, kuna kitabu iko hapa, kiangalie na chenyewe, maneno yaliyoandikwa pale uyafate kuyatenda sawa sawa. Leo usipotenda sawa sawa na neno la Mungu, Yesu anasema nini? Yeka Yohana 15 mstari wa 7. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, neno hili linaungana na neno hili. Yesu anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, koma, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwa hivyo hapa sio kuomba, hapa ni kukaa ndani ya neno na kukaa na maneno yakae ndani yako. Kwa njia nyingine, kama hauna neno na kama haukai kwenye neno, hata ukiomba lolote huwezi tendewa. So hapa kanuni ni kwamba ili upate kujibiwa sio maombi, sio kuomba, ni kukaa kwa neno. Maana neno ndio litafungua. Kufanikiwa kwa Joshua sio tu kutoka na kuwa kiongozi. Anasema apate kuangalia maandiko yaliyoandikwa katika Torati, na anaambia upate kutenda sawa sawa, na ndipo utakapofanikiwa. Huwezi enda nje ya neno. Na ndio mwandishi wa Zaburi 119 mstari wa 105, Psalms 119 mstari wa 105 anasema hivi, nikienda kumalizia neno la asubuhi ya leo ama mafundisho yangu ya asubuhi ya leo. Anasema nini? Zaburi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Sema amen. So neno la Mungu linakuwa mwanga. So anajua kwamba asipokuwa na neno, giza. Ni kama leo utembee kwenye giza na hauna tochi. Hauna tochi. Hiyo giza itakutesa. Na kwa sababu ulimwengu umejaa giza, mwandishi huyu aliliona neno likimsaidia. Maana neno lilikuwa taa yake. Neno likawa taa, likamumulikia. Neno likamwangazia. So anasema neno lako Bwana ni taa. So Joshua iliyokuwa inamsaidia ili apate kustawi na kufanikiwa sana ni neno la Mungu. So ukiondoa neno, Joshua anashindwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mungu, kuokoka sio kuombewa toba tu. Kuokoka ni kuendelea. Amen. Bwana asifiwe. Maisha ya wokovu ni safari, na hii safari ina sheria. Unajua leo kama wewe ni driver, unaelewa kuendesha gari tu sio kuendesha. Especially kwa nchi zilizoendelea zinaoshika sheria sana, sio kuendesha tu. Kunazo sheria uko nazo. Sio ukiendesha gari Tanzania, lazima Tanzania ujue kwamba kuna sheria. Ukiona mahali imeandikwa 30, endesha 30. Ukiona mahali imeandikwa 50, endesha 50. Huwezi toa na kisirani yako kusema mimi ni expert driver, mimi ni professional driver, nitaendesha nini? Utakuta askari hapo mbele. Nchi za nje nasikiaga ni mashini na kukamata na inatuma ripoti huko mbele. Wewe ukifika hapo umeshakamatwa. Sasa sio kuendesha gari tu maana inaenda, ina sheria zake. Hapa Kenya ndio tuko chini sana kidogo, lakini sio kila mahali. Hata Kenya unashikwa. Kuna saa wanaamka wanaamua kufuata sheria. Sasa naye ili ufanikiwe katika safari yako upate kuangalia sheria za traffic. Lazima uwe mwaminifu kuangalia sheria za traffic zinasemaje za kila nchi. Kuna nchi tulienda unaona wao wanaendeshea left hand. Unakuta kwamba mkono wao wako tofauti na sisi. So lazima ujue sheria za kila nchi na ndio uweze kuendesha na hautakamatwa na askari. Unajua ukifanya sawa sawa na sheria hakuna mtu atakukamata. Hivyo ndivyo katika Mungu. Shetani hana nafasi na wewe. Ukiangalia mtu kama Joshua Sura ya 3 ya kitabu cha Zekaria, nimalizie. Alisimama, alienda. Weka sura ya 3 kitabu cha Joshua. Utaona Joshua anasimama mbele za Mungu akiwa amevunja sheria. Akiwa amevunja sheria. Kwa sababu ukiwa kuhani, ili usimame mbele ya watu, lazima uwe safi. Lazima uangalie mavazi yako vile yamekaa. Anasema Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao watu, nasema Zekaria 3, masikio yako media isikize vizuri. Nasema Yoshua sio huyu tu, Yoshua ni jina, kuna Yoshua mwingine. Sasa weka Zekaria 3. So hakutoka tu, alitoka kifikiria. Inasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wa Mungu, mkono wa kuume, ili kushindana na yeye. Kwa nini shetani anashindana na yeye? Kwa sababu ameona kuna sheria Joshua amevunja. Shetani atashindana na wewe akiona kuna kitu hujafanya sawa. So Joshua anaambiwa ili usishindane, uweze kushinda maadui na ustawi na ufanikiwe, kuna mambo ya kutimiza. Enda mstari wa 3. Mstari wa 3 ndio unazungumza kile kitu. Inasema basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Biblia inasema sana. Na alikuwa akisimama mbele ya malaika. Hustahili kusimama ukiwa mchafu na mavazi chafu. Maisha yako haiko sawa. Ukisimama ukiwa hauko sawa, utapata upinzani, utapata upinzani, utapata upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Joshua ule wa sio huyu, huyu ni kuhani na ule ni Joshua mwamuzi wa Israeli ambaye alikuwa anaongoza Waisraeli. Kwa hivyo si moja. Sasa huyu ni mfano ninatoa. Kwa nini aliambiwa mstari wa 7, wa 8 kwamba upate kuiangalia sawa sawa, kuyafuata maagizo, kufuata maandiko? Kwa sababu ajulikana kwamba kuna upinzani. Na adui mara nyingi anapata nafasi akiona kuna kakitu anaweza kupinga nao. Askari huwa anakushika akiona na makosa. Kama huna makosa hawezi kukushika. Leo shetani ametuwekea roadblock nyingi maishani. Lakini ukifika ile roadblock na uwe sawa, unaivuka. Lakini ukikuta una mambo ya kushtakiwa, unastakiwa. Ndio unaona alikuwa ametembea kwa Ayubu na akazunguka na akamtafutia Ayubu makosa akamkosa. Mpaka alipoulizwa na Mungu, ulipokuwa ukizunguka kati ya watu uliona mtu mmoja anaitwa Ayubu? Akasema ndio nimemuona. Lakini vile umemzingira huyo Ayubu, vile umemzingira huyo Ayubu, nakwambia hawezi guzika. Sio kwamba anakupenda. Mungu akamwambia hapana, najua Ayubu anampenda. So na ndio Paulo, na ndio ni Petro anaandika, shetani anaitwa mstaki hata leo. Anaitwa mstaki wenu Ibilisi, anazunguka kama simba. Shetani ni mstaki. Lakini kile kitakusaidia ni wewe ukienenda kulingana na maandiko na kutenda sawa sawa. Ukitenda sawa sawa hautastakiwa. Kwa hivyo mpaka leo katika Agano Jipya amepewa jingine anaitwa mstaki wa watakatifu. Sio mstaki ya watu wajokoka, ni mstaki wa wapendwa, ya watu wa Mungu. Hastaki walevi, hastaki wale wako huko baa, hastaki wachawi, hastaki wale wakorofi huko, wataki kanisa, wataki Mungu. Hao hana shida kwa sababu hao wanajua hata already hao wameshahukumiwa katika maisha yao. Lakini wakibadilika wanapata rehema. Sasa anawastaki, na kile shetani huwa anastaki, anaangalia kama umetenda sawa sawa. So aliona Joshua kuhani hajajielewa, ni mchafu, na mavazi ya kuhani ilitakiwa iwe safi. So hakufuata maagizo iliyokuwa imepeanwa na Mungu kwamba ukisimama mbele ya malaika uwe safi. Maana hata kuna kipindi Mungu aliwaambia Israeli, alimwambia Musa wakati wa Israeli wasema wanataka kukutana Mungu, akaambia waambieni waoshe mavazi yao. Kwa hivyo vazi ni la muhimu sana. Na leo Mungu angalie vazi la nje hili, ijapokuwa hata leo liwe safi, lakini vazi Ni lile la ndani. Mungu anataka kuona moyo wako. Nimalizie kwa hili neno ambao linaonyesha vazi lile Mungu anaangalia leo, Mathayo 5 mstari wa 8, alafu tupate kumalizia. Weka hii ndio Mungu anaangalia. Sasa vazi lile Mungu anaangalia hata uone safi, na shetani anaangalia. Ndio sometimes unakuta anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Vazi lile kwa kipindi kile litakalo liwe safi ni moyo. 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 Amen. Maana Yesu alipokuja alikuja na injili ya watu waangalie mioyo yao. Maana alijua kwamba watu wanaweza oga nje. Ndio unaona katika kitabu cha hii Mathayo 23 anawakemea Mafarisayo. Hebu weka nimalizie, nasoma kwa haraka. Anawakemea Mafarisayo maana Mafarisayo walibaki kwa lile vazi safi. Joshua alikuwa mchafu, sasa sisi tutavaa vazi. Lakini hawakushujua kwamba sasa hivi Mungu anaangalia moyo sana. Anaangalia moyo. Sasa wao wakaosha nje. Ndio naona Yesu anawafananisha na makaburi. Anaambia nyinyi mnakaa, weka kuanzia mstari wa 3. Tuangalie Mathayo 23. Matthew 23, wakati Yesu anaambia basi yote mtakaowaambiwa mshike atende, lakini mfano wa matendo yao msitende, maana hao hunena lakini hawatendi. Anasema wao fuga mizigo mizito na kuwatika watu mabegani, wao wasitake wenyewe kuiguza kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Chochote utafanya kwa kuogopa watu ni cha nje, maana watu wana uwezo kuona nje, hawajui ndani, lakini Mungu anaona ndani, anaona ndani. Unajua leo tukikaa wote wachafu, utastukia wiki ya kwanza yule mtu anakuwa msafi sana, atakuwa msafi. Tukikaa tena wiki ya pili tuko wachafu, wiki ya pili atakuwa msafi, wiki ya tatu hata yeye atakuwa msafi, mchafu. Kwa sababu watu huwa wanaishi kwa kujajiwa na watu. Na leo ndio naona kuna watu wanajifanya wema kwa watu sana, ni wapole, salimia, hana maneno, lakini ndani ni sumu, ameoza, ni mweusi. Ndani ya moyo wake ni mweusi kama ile chungu ya kupikia githeri kwa kuni, mweusi, lakini nje kwa watu safi. Tena anasalimia tu, tena ana maneno na watu, lakini ndani. Sasa Yesu anasema, anaona, anasema wanafanya vitu mbele za watu watazamwe. Watu watakupa sifa, lakini Mungu atakupa zero. Endelea mstari wa 5 wa 6, sema nini? Penda viti vya mbele katika karamu na uketi mbele katika masinagogi. Na kusalimia masokoni na kuwaitia watu na kuitwa na watu rabii. Hadi nyinyi msiitwe rabii, maana mwalimu wenu ni mmoja na nyote ni ndugu. Wala msiitwe mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkuu wenu atakuwa mtumishi wenu. Ndio. Na yeyote atakayejikweza atadhiriwa, na yeyote atakayejidhiri atakwezwa. Oleni waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mwawafungia watu ufalme wa mbinguni, na wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Hii ni wapendwa wale ambao maisha yao haivutii watu, wanazuilia watu kuingia, kwa sababu wakati watu wanaona matendo yako, wewe ni Mkristo msandi, lakini katikati ya wiki unafanya kile unavyotaka, watu wanashindwa, huyu mtu kanisa kama hili rafiki siwezi ingia, kama hawa ndio wanafanya hivi, hawa wanatukana hivi, hawa wagomvi hivi, hawa watu wako hivi, tabia hii, hao ndio wanafungia. Maana watu, kuna tatu wanataka kuingia, lakini wakiona matendo wanaona si sawa. Enda haraka, enda haraka, kuna mstari ninataka. Endelea mbele, na mstari ninataka. Endelea mbele. Ole wenu viongozi povu nanyi msemao mtu atakaye. Endelea mbele, endelea mbele. Kuna kitu natafuta. Endelea mbele nimalizie kwa hilo neno. Endelea, sitaki kuongea mambo mengi.
So kwa hiyo endelea hapa nikwambie ninapoendelea kuongea. So kwa hiyo nakuta kwamba maisha yako ya nje yanaonyesha maisha yako ya ndani. Maisha yako ya nje yanadhihirisha vile ndani ulivyo. Enyi Mafarisayo vipofu, safisheni. Anza hiyo mstari, weka hiyo 25 nione. Ndio hiyo nilikuwa nataka. Ole wenu wana Farisayo, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ehe. Enyi Mafarisayo vipofu, safisheni kwanza ndani ya kikombe, ili nje kiwe nao imepata kuwa safi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Nataka nimalizie kusema hivi kwamba Mungu ndiye hukumu wa kweli, sio watu. Salimia jirani yako, mwambie sio watu wa hukumu wa kweli. Rudia tena, mwambie sio watu, ni Mungu. Amen. Kwa sababu watu wanaweza hukumu isivyo kwa upendeleo. Watu wanaweza hukumu kwa upendeleo, lakini Mungu anahukumu na moyo, anaangalia ndani. Na unajua mara nyingi tunaweza kuconcentrate sana na nje, nje sana, nje. Sitaki kukosea watu, watu wanasema nini, watu wataona nini, hiyo. Na ndio sasa hivi mpaka kanisa leo, watu leo wanajali watu sana kuliko Mungu. Nisipoenda hii sherehe watanionaje? Na unaona hii sherehe ina pombe, unaona hii sherehe ni ya miungu, unaona hii sherehe si ya Mungu, lakini unasema watanionaje? Huulizi Mungu atanionaje? Kwa sababu mhukumu wa kuendelea kwako na kushuka kwako na kuinuka kwako sio mtu, ni Mungu wa mbinguni. So Joshua anaambiwa, Joshua sio watu. Na ndio unaona Joshua alifika mahali akasema, kuanzia saa hii amueni nyinyi mtatumikia nani, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Kama umeamua bali tumikieni. Kwa sababu Joshua alikuwa si wa kufuata watu. Na wewe leo mtu wa Mungu, wokovu wako na maisha yako. Unajua kuna watu wanasifiwa na watu, uko mzuri, wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu, na anafikiri yako mzuri, lakini Mungu akimwangalia anaweka question mark nyingi. Sasa leo ni vizuri kumwambia Mungu atusaidie, tuone mioyo yetu imekaaje, mioyo yetu inakaa nani, kwa sababu anayebariki ni Mungu, na anayeinua ni Mungu, na anayefanya mambo ni Mungu. Na Yohana anaambiwa, pamoja ninakuombea Gayo ufanikiwe kwa mambo yote, lakini kiwango kile utafanikiwa ni vile roho yako ilivyo. So pamoja kwamba utafanikiwa, lakini roho yako ni ya muhimu sana, mambo yale unabeba, mambo yale unabeba. Asubuhi ya leo tunapoenda kuingia katika kipindi hiki kingine, ningetamani sana kama kila mmoja angeongea na moyo wake. Ungefunga macho haya nje na heshima yako yote na vile unavyoona, uangalie moyo wako asubuhi ya leo, upoingia ibada hii umeingia namna gani? Kwa sababu kama hujafanya sawa sawa, kama hujatenda sawa sawa, ni ngumu sana kufanikiwa. Wakati tutakuombea, lakini Mungu anasema hapana. Wakati mwingine tutasema Mungu anasema hapana. Angalia vile ana chuki, angalia vile ana uchungu, angalia vile ana unafiki, angalia vile unafiki umejaa ndani yake. Sasa hii hata malaika wanaulizana sasa huyu, maana kuna baraza inakaaga. Kuna baraza inakaaga mbinguni, kila mbinguni, na inapitisha. Nasema huyu tunaona atabarikiwa, atainuliwa, maana hii ni wakati umefika wa kuinua. Lakini wanaulizana anaendagaje?
Hebu kwanza tuangalie moyo wake. Wana uwezo wa kuangalia moyo wako, maana saa hii wanaenda kuachilia baraka za ibada ya leo tarehe 8. Kunazo baraka Mungu ameweka, lakini wanakaa wanaweza, hebu tuone moyo wa huyu mtu ukoje, kweli unastahili? Na ndio mwandishi wa Zaburi anasema, E Mungu ichunguze. Amen. Psalms 139. Niekee tu nisome hilo andiko tukisimama. Naomba tusimame, nataka tuombe na hili ombi. Mwekee mstari wa 21, 21, niekee 21. Naomba kila mtu asimame, kila mmoja asimame. Weka 22. Weka ingine 23. E Mungu. Huyu ni mtu anaomba. Ni mtu anaomba. Na naomba tuangalie andiko hili. Nataka tusome wote kwa pamoja andiko hili la 23 na 24. Kwa sababu huyu ni mtu alikuwa anaomba na alijua Mungu anaonaga mioyo na Mungu anaangaliaga. Tunapoenda kuingia kwa maombi, nataka tuangalie, maana utafanikiwa kwa kutenda sawa sawa. Joshua anaambiwa uangalie sawa sawa. Ameambiwa mara mbili, uangalie kutenda vile Musa alikwambia na uangalie vile maandiko inasema. Sasa tukaona mahali ya kuangalia ni moyo. Sasa anasema angalia hii. E Mungu. Hebu tusome wote kwa pamoja. Ama turudie tena. Na usiwe ni kama mimi unaambia, unamwambia Mungu. Haya, turudie tena. Mungu afanye nini? Mstari huo mwingine. Hebu rudia tena, uone. Tunapokuwa tukiomba, nataka tumwambie Mungu uone. Huyu ni mtu mnyenyekevu. Alifika mwisho kuona kwamba anaweza kataliwa na Mungu. Na alikuwa ni msomi wa Biblia, maana alisoma habari za Kaini. Na akajua alikataliwa na watu wengine. Na akaona amwambie Mungu. Naomba isiwe kama ni hadithi na wimbo, lakini naomba iwe ni ya kumaanisha. Kila mtu tunapoenda katika hatua ibada hii, mwambie Bwana, unichunguze, uangalie, unijaribu, test me. Yaani unaambia Mungu nijaribu, uone Mungu. Unaposikia kitu kinafanyiwa test ni kwamba kinataka kionekane kama kinafaa. Sasa kwa hivyo huyu mtu alikuwa tayari Mungu amfanyie vile anavyotaka, kwa sababu alijua Mungu ndio mwenye kila kitu. Asubuhi ya leo tumekuja kumwabudu Mungu, na mioyo yetu haijatenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kulingana na vile Mungu anataka. Lakini tunaweza kuwa na nafasi. Tunaweza kuwa na nafasi kulingana na somo ambayo nimefundisha asubuhi ya leo ya kumwambia Mungu, angalia na uone moyo wangu, kuna mambo sijafanya, kuna mambo sijatimiza kwa neno lako, sijaenda sawasawa na maagizo yako. Naomba unirehemu, naomba uniondolee njia yote iliyo ndani yangu ambayo nimekuwa nikifuata, mawazo yote nimekuwa nikienda nayo, niondolee, kanisamee, kanitakase, nikubalike mbele zako.